Basi tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii. Bwana awabariki sana wote ambao mmehusika kikamilifu kwa ajili ya huduma hii ya leo katika kulihudumia kanisa. Bwana awabariki sana. Niwashukuru mwenyekiti pamoja na waimbishaji wa nyimbo. Bwana atubariki sote. Karibuni tena katika asubuhi ya leo ambapo Bwana anahitaji kuzungumza nasi, na leo pia tutaendelea na somo letu Maisha Safarini au Maisha Nje ya Familia, sehemu ya pili. Sehemu ya pili. Basi tuombe. Asante Yesu, ninakushukuru. Naomba unitumie tu kama chombo ukizungumza nasi katika kanisa hili. Usituache. Roho wako mwema, yule ambaye ni mfundishaji na mwenye kusadikisha maneno yako katika mioyo yetu, tunaomba awe juu yetu asubuhi hii kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jana tuliangalia Maisha Safarini sehemu ya kwanza, na tuliona jinsi gani ambavyo vyanzo halisi vilivyofanya huyu mtu wa Mungu. Tulikuwa kwenye chanzo cha yeye kuyaanza maisha nje ya familia, na tuliona katika ile Mwanzo sura 27 jinsi ambavyo Bwana alikuwa anashughulika na mtu mmoja mmoja. Tuliona vizuri na jinsi alivyoshughulika na baba. Baba alipopuuzia na kufunikwa na tamaduni, alimgeukia mama, lakini mama naye kwa sababu alizamilia moyoni. Kwa ufupi, mama alihitaji kuwa mwokozi, alitamani kusimama sehemu ya Mungu ili kuhakikisha huyu mtoto hakosi baraka. Na ndiyo maana yule mama alijitia kitanzi mwenyewe kabisa, akasema baada ya mama kuzamilia, Roho wa Bwana akawa juu ya Yakobo. Yakobo alipojaribu kumwambia mama kwamba hiki tunachokifanya kitatupatia laana badala ya baraka, yule mama akasema ya kwamba Rebeka, kwa sababu alikuwa amezamilia kwa namna yoyote iwe, amesimama mahali pa Mungu kwamba huyu mtoto lazima abarikiwe, akizani anaweza kumbariki mwenyewe. Akamwambia, laana hiyo kama itakuwepo basi iwe juu yangu na mimi nitafanya, hakikisha unasikiliza neno langu. Hapa tena huyu Rebeka amwambie hakikisha unasikia sauti ya Mungu. Anamwambia hakikisha unasikia sauti yangu, fanya nitakavyokuambia, nenda kalete. Na kwa sababu msisitizo huo na mwelekeo huo, Yakobo alijua vizuri, alimjua Mungu vizuri, lakini kwa bahati mbaya kama tulivyosoma, moyo wake haukuwa umetakaswa. Na ndio maana hata unaona kilipoandaliwa chakula, Yakobo alienda na mama alifanya process zote kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto hakosi baraka. Hata alipochukua kile chakula alienda nacho mbele za Bwana. Ile maswali huwa tunayausikiliza tu haya maswali. Ukisoma hii 27 mstari wa 17, huyu mama alipomaliza kuandaa hiki chakula akakiweka mikononi mwa Yakobo. Hapo kuna somo linasema wakati chakula kinawekwa mikononi mwako unafanya nini chakula kinapowekwa? Na huyu Yakobo akakibeba hiki chakula akaenda nacho mbele za baba yake. Na alipoenda nacho mbele ya baba yake, kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi, akasema ijapokuwa alikuwa na uwezo wa maamuzi, lakini kwa sababu ya ile shauku ya uzaliwa na moyo wake haujatakaswa na Bwana, huyu Yakobo ilibidi afuate mkondo. Ndio maana unasikia haya maswali haya machache ambayo Yakobo anamuuliza Yakobo anapomwita baba yake na kumwambia inuka ule, Yakobo alizamilia moyoni. Fungu la 18, akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa.
U nani wewe mwanangu? Hilo swali ni zaidi ya swali, sio swali tu la kuulizwa huu nani. Ni Roho wa Bwana bado anashughulika na Yakobo kumwambia hicho anachokifanya sicho. Yakobo akamwambia mimi ni Esau, ondoka ule. Isaka akamuuliza mwanawe swali la pili, imekuwaje umepata upesi namna hii? Huyu ni Bwana anashughulika na Yakobo, imekuwaje? Kimsingi Yakobo, ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii kinaeleza alipokuwa akisimama mbele ya Bwana ya baba yake akiwa amekishika chakula. Sema, imekuwaje umepata mapema namna hii? Haya maswali Mungu anatuuliza sana hapo, ukijifikiria na kutafakari, anakuuliza wewe uliyepo hapa duniani na unafanya kazi, imekuwaje umejenga nyumba haraka kiasi hiki? Imekuwaje umenunua gari mapema kiasi hiki? Imekuwaje wewe, tunajua una mwaka tu, tunajua una miezi miwili, imekuwaje umenunua iPhone hiyo? Imekuwaje? Hilo ni swali ambalo Bwana anauliza. Hili swali lilimhitaji Yakobo afanye toba, kwamba kwa kweli Baba, naomba unirehemu, lakini kwa sababu ameshikishwa chakula Yakobo akaongeza dhambi nyingine hapo. Dhambi moja inaanzisha nyingine. Imekuwaje umejenga nyumba haraka namna hii? Wengine huwa wanakosea, badala ya kuungama ya kwamba nimetumia vitakatifu, anajibu kama Yakobo alivyojibu. Anasema kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Huyu Mungu ni yupi kati ya mama na huyu Mungu anayemwomba? Ni nani Mungu wake hapa? Mungu amenifanikisha. Yakobo, Isaka 21 akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Ameshika chakula hapa, wewe ni mwanangu au sio? Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye na akampapasa, akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini mikono hii ni mikono ya Esau, kwa sababu baba alikuwa haoni, hakumtambua vizuri, na akiwa ameshika chakula mikononi. Akamuuliza swali jingine la uthibitisho mara ya tatu, 24, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Hilo swali hiki akiwa ameshikilia, unajua hiki alikuwa ameshika hapa chakula, hajakiweka mezani. Wewe ndio kweli Esau? Wewe ndiye kweli kweli kabisa ndio wewe? Esau nani 25 akasema, Yakobo akasema 24 akasema mimi ndimi. Anathibitisha dhambi mara ya tatu. Akasema niletee chakula nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Isaka Yakobo akamsogezea, ndio akakitua chakula mikononi mwake akampatia baba yake, akamwambia njoo karibu sasa ukanibusu. Yakobo anajaribu kuthibitisha kwamba hii sauti mbona sio na huyu mtu. Akamwambia njoo sogea hapo unibusu mwanangu. Baada ya kukitua chakula, Yakobo akasogea, na alivyosogea, alivyonusa, Isaka akasema harufu ni ya mwanangu, Mungu na akupe. Akaanza kutamka baraka. Sasa sikiliza kwa ufupi, kabla ya kuhama hapo, nikupe kitu kimoja ambacho nimejifunza nilipokuwa napitia na kusoma, nikagundua kuna kitu kimoja hapa. Yakobo alipokiweka chakula mezani mwa baba yake na baba yake akanusa ile harufu akagundua ni Esau, akambariki. Sasa jambo la kushtuki na kushangaza ni hili. Ukisoma hiki kitabu cha Wazee na Manabii, Maisha Safarini, Yakobo anapotoka mikononi mbele za baba yake alitoka akiwa na hatia. Yaani kwa ufupi, Yakobo alitoka mbele za baba yake akiwa anaamini amepata laana, sio baraka. Unajua, unaweza ukajifurahisha kwa mambo machache ya dunia hii, lakini nikwambia kwamba hayo mambo hata kama ukifanya ikiwa hayana mkono wa Bwana, unaweza ukajifariji mbele za watu ya kwamba kwa kweli Mungu amenifanikisha, ndio maana biashara yangu inaenda. Lakini kati ya kitu ambacho huwezi kukidanganya ni nafsi.
Unajua jinsi ulivyodhulumu mashamba ya wenzako ili upate mali. Unajua ni moyoni, unajua kabisa jinsi ambavyo damu ya mtu mwingine, haki ya mtu mwingine ilivyokandamizwa ili wewe upate mali. Unajua vizuri kabisa ni namna gani ulipita njia ya mkato nafsini mwako. Unajua vizuri jinsi ambavyo umemzunguka rafiki yako na ukaipata hiyo nafasi, ukapata hicho kibanda unachouzia, ulizunguka ukapata hiyo nyumba na hicho kiwanja. Unajua namna gani ulivyozunguka, lakini unapotokea mbele ya watu unasema Bwana amenifanikisha. Haikuwa rahisi. Kwa kitendo hicho cha kutamka sentensi hiyo, unaita laana mwenyewe jinsi iwe mbele yako. Lakini Mungu wetu ni mwingi wa rehema, tutaangalia vizuri. Sasa hebu angalia hapa, nisome haya nisome hii dondoo katika kitabu hiki cha mwandishi mahiri anaitwa Ellen G. White, kitabu kinaitwa Wazee na Manabii. Tu kabla ya kumwangalia Yakobo, hebu tumwangalie Esau kidogo. Anasema Esau alikuwa amepuuzia baraka wakati ambapo alikuwa anaweza kuipata, lakini sasa alitamani kuwa nayo baada ya kutoweka kwake milele. Nguvu yote ya huruka yake ya mhemuko na hisia kali iliamshwa na huzuni pamoja na ghadhabu yake ilikuwa ya kutisha. Alilia kwa uchungu akiwa amechelewa, nibariki na mimi, lakini kwa bahati mbaya baraka zilikuwa zimekwisha kuondoka. Alafu anasema katika aya 16 Biblia inasema, na kitabu hiki kinaendelea kusema ya kwamba Esau anawakilisha wale wote wanaothamini kiwango kidogo cha ukombozi ule ulionunuliwa na Kristo kwa ajili yao, na wako tayari kuachilia nafasi yao ya urithi kwa mbingu kwa ajili ya vitu vya dunia hii vinavyoharibika. Hapa nisogee kidogo, anasema watu wengi wanaishi kwa ajili ya sasa bila wazo na pasipokujali mustakabali wao wa maisha ya baadaye, kama alivyofanya Esau. Watu wa namna hiyo wanalia wakisema, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Katika aya mwisho ukurasa wa 185 anasema watu wengi sana wanauza haki zao za uzalio wa kwanza kwa ajili ya tamaa za mwili na anasa. Afya inatolewa muhanga na kuhatarishwa. Uwezo wa akili unadhoofishwa na mbingu inapotezwa. Uwezo wa akili unadhoofishwa na mbingu inapotezwa, na yote haya ni kwa sababu ya anasa ya muda mfupi tu, muda kitambo, kuendekeza mara moja tu tamaa ya mwili yenye mwelekeo wa kudhoofisha na kupotosha kwa asili yake. Kadri Esau alivyozinduka na kuona upumbavu wa kuuza haki yake kwa haraka wakati akiwa amechelewa sana kurekebisha upotevu wake, ndivyo itakavyokuwa katika siku ya Mungu kwa wale ambao wameuza urithi wao wa mbingu kwa ajili ya kutosheleza haja za nafsi. Wale wote wanaopita njia ya mkato kwa ajili ya kupata nafasi wako tayari kusalimisha imani zao, wako tayari. Kuna watu wako tayari kusalimisha habari ya ibada ili waendelee kupata mshahara. Wako tayari kusalimisha habari ya ibada ili waendelee kuuza vizuri. Na ndio maana unakuta watu wako kanisani lakini biashara zinaendelea kama kawaida. Wako kanisani lakini simu za biashara zinaendelea kama kawaida. Biblia inasema wale wote walio tayari kusalimisha haki yao watakuja wakumbuke wakiwa wamechelewa sana kama Esau. Watakuwa wamechelewa mno kama Esau, na baadaye watalia na kusema hakujabakia mbaraka wowote. Bwana atasema baraka wako umekwisha kwenda. Niwaambie rafiki zangu na ndugu zangu, hakuna haja ya kusalimisha uzaliwa kwa kuuza haki yako ya imani kwa ajili ya maisha ya ulimwengu huu mfupi. Hakuna haja ya kuuza uzaliwa wako wa kwanza, haki yako kwa ajili ya maisha ya muda mfupi. Usijaribu kufanya hivyo, maana anasema ya kwamba kwa kufanya hivyo ile baraka ambayo Bwana alikuwa ameiweka inaondoka milele. Sasa sikiliza hapa, Esau na Yakobo, Bwana alikuwa ametoa unabii kwa mama, lakini uwezo wa kuchagua ulikuwa juu ya Yakobo na Esau.
Yakobo angekataa, wala Mungu asingelazimisha, kwa sababu eti alitajiwa, angelazimisha tu lazima wewe ubariki. Mungu angetafuta mbadala. Mungu ametupa nafasi ya uchaguzi. Esau na yeye alikuwa na nafasi ya kuamua kuendelea kuwa mwaminifu kama vile ilivyokuwa kwa Manase na Efraimu. Efraimu alipogoma kuwa katika Amos akasema Efraimu amekuwa mkate mkavu hageuziki. Ndipo Manase akachukua nafasi yake. Lakini niwaambie ya kwamba nafasi ya uchaguzi Bwana ameiweka kwa kila mmoja. Ni aidha unasalimisha uzaliwa wako, haki yako kwa vitu vinavyopita ili upate faida hii. Lakini nikwambie, unaposalimisha imani kwa vitu vinavyopita unauza baraka yako. Kuna mtu mmoja amewahi kusema ya kwamba unaposalimisha, hata kwa wale ambao unasalimisha zinaa, unasalimisha mwili wako kwa ajili ya zinaa, unasalimisha mwili wako kwa ajili ya anasa, unauza baraka, na utakuja ukumbuke ya kwamba kuna watu wanapitia changamoto nyingi katika maisha haya, wanaanza kulaumu ya kwamba Mungu hawaoni, kumbe wamesahau ya kwamba waliuza haki yao. Mungu ameandaa baraka kwa kila mmoja, tena kwa kiwango cha kutosha na kusukwasukwa. Lakini tunapochagua kuuza baraka zetu kwa vitu vinavyopita, haki yetu, haki ile inaondoka na baraka zote. Na unapokuja unagundua ya kwamba sasa ninaanza kulia, Baba, hauna baraka zingine, baraka umezichezea, tulizichezea, tuliziuza kwa anasa kwa muda mfupi, tukizani ya kwamba zitatufikisha popote. Kumbe kwa bahati mbaya tuliuza na hatukujua ya kwamba hizo baraka zimeondoka na watu wengine. Sasa Esau, Yakobo baada ya kufanya hiyo, Esau akamtishia kumuua Rebeka kwa sababu ndiye alikuwa injinia, akaendelea na mchezo huo. Ukisoma fungu la 42, Rebeka akaarifiwa ya kwamba Esau hayuko tayari kumuua Yakobo. Na mama yake Rebeka akamwita Yakobo akamwambia, sasa kimbia uende kwa mjomba wako, maisha safarini, nenda kwa mjomba wako, na ukifika kule ukae kwa muda mfupi mpaka pale hasira ya ndugu yako itakapoisha, ndipo urudi. Lakini sikiliza dhambi inavyocheza, shetani anavyocheza na ubongo. Anapomaliza kumpa ya maelezo katika 42, nenda mpaka ndugu yako hasira itakaposhuka. 44, ukae huko ghadhabu ya ndugu yako ikigeuka. Katika fungu la 46, anapoenda kwa mume wake anamwambia hivi, Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Sikiliza, kwa mwanaye anamwambia kimbia, maana mwanzako ndugu yako atakuua, kakae muda mfupi mpaka ghadhabu ishuke. Lakini anapoenda kwa mume wake anamwambia, kijana wangu, umefika wakati wa kuoa, naomba umpe ruhusa aende akatafute binti katika ndugu zangu, hata maana akioa hapa hata. Sasa Yakobo anambariki katika fungu la 28, sura ya 28, Yakobo anamuita Isaka anamuita Yakobo na kumbariki. Sasa sikiliza, baraka hizi ni zipi? Je, ni baraka zinazotoka kwa Bwana? Maana Isaka anapombariki Yakobo anambariki ya kwamba nenda na Bwana akufanikishe kupata mke mwema. Lakini huku Isaka mama amemwambia nenda ukakae muda mfupi mpaka hasira ya ndugu yako itakapokuwa. Kwa hiyo Isaka anapoweka mikono juu ya Yakobo akimbariki, nenda ukapate mke mzuri, Bwana akubariki katika njia yako, akufanikishe uwe mke mzuri. Katika nafsi ya Yakobo anajua ya kwamba maneno ya mama ni haya, nenda ukakae muda mfupi urudi, ghadhabu ya ndugu yako itakapokuwa imeisha. Kwa hiyo baraka zinapotolewa na Isaka, mkono ukiwa juu ya Yakobo, ni mambo mawili yanapigana. Anasikiliza kwa masikio yake ya kwamba Bwana anambariki akapate mke mwema, lakini nafsini anajua nenda kakae muda mfupi, ghadhabu ya ndugu yako iishe. Na Yakobo anaponyanyuka katika magoti yale, ndipo anakimbia akiwa amekata tamaa. Katika hii kitabu cha Wazee na Manabii kinaeleza vizuri kabisa, kinaeleza Yakobo anapotoka kwa hofu nyingi akiwa na fimbo mkononi mwake, Yakobo anakimbia akipita katikati ya nchi ya wakazi wa watu. Yakobo alikimbia siku mbili mfululizo bila kusimama, na usiku ukamkuta akiwa Betheli. Sasa tutaanzia hapo kesho.
Maisha nje ya safari, gharama ya kubadili utambulisho. Hapo unapokimbia, unapoenda kazini, unapokimbia, unapoaga watoto wako unaenda kazini, unapoaga watoto wako unaenda safari. Hapa katika maneno, kati ya maneno unayoyasema mdomoni, ninaenda safari, na kile kilicho moyoni, je, vinapatana? Mbona unasema ninaenda kazini, lakini moyo unajua kabisa unaenda kwenye mchepuko. Na unapotoka nyumbani, katika mlango wako unatoka ukiwa na taswira ipi? Na hawa uliowaacha wana taswira ipi? Unapotoka unaenda kazini, mbona moyoni, nafsini najua kabisa unakoenda sio kazini. Nafsi huwezi ukaidanganya. Mbona nafsi yako inajua vizuri, na Roho wa Bwana anakuambia hiki unachokisema sicho kilicho moyoni. Yakobo anapotoka mbele ya Isaka akiwa anakimbia, amekimbia akiwa amebarikiwa ya kwamba kale akaoe mke, lakini nafsi yake inamwambia kakae muda mfupi, ghadhabu ya ndugu yako ishuke. Bwana atusaidie asubuhi ya leo tunapotoka, hebu tuwe na mwelekeo sahihi. Nafsi na mioyo yetu ijue ya kwamba tunaye Mungu ambaye ametuahidi baraka, ambaye ametuahidi kutubariki na ameahidi ya kwamba sitakupungukia. Kwa imani hiyo tusonge tukimwamini Kristo, hata mambo yakiwa magumu, tusijaribiwe kuuza haki yetu kwa ajili ya vitu vinavyopita, bali tusimame imara na Bwana, maana yuko pamoja nasi. Bwana atubariki. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Tunaomba utusaidie, aidha sisi wazazi utusaidie kuelekeza njia sahihi watoto wetu, lakini sisi watoto tusaidie sana kuisikia sauti yako. Maadamu tumekuamini wewe, tusaidie kusimama imara tukikutegemea wewe. Tusipite njia ambazo zinaweza zikatusaidia tukadhani ya kwamba zinatusaidia, kumbe tunapoteza nafasi yetu. Tusaidie kusimama tukitegemea neno lako pekee, ili tuweze kuishi maisha yatakayokupendeza wewe. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.